Ile kiutani na nini watu wana enjoy, so napenda
Kipi unakipenda kutoka kwa Ahmed Ally?
anavyoongeaga, anavyoongea vitu napenda.
Kutoka kwa Ally Kamwe?
Yani yale sijui niseme sisi ukiwa wakati yani yale msichana na msichana wakiwa wanasemana ile sasa kuchambana au mashushu yale, yani yale mashushu anavyomshushua mwenzake ndio mimi napenda.
Chambani. Kwa Ally Kamwe unapenda kwa mashusho yake.
Yani vile maneno yake yale vile yule anavyoongea anafurahisha, huyu anavyomshushua sasa mwenzake napenda sana. Yes.
Ni kitu gani unakipenda kwa Haji Manara?
Man, mbona nipeleka kwenye mipira mimi yani niko hata sijui ni kitu gani. Ila anapenda, alikuwa ni mtu ambaye anachangamsha mpira. Yani anaichangamsha, unajua alikuwa ni mtu akisema jamani twende tukajaze uwanja, watu wanajitokeza. Ni mtu ambaye ana ushawishi. Kwa ushawishi wake ule unamfanya mtu naye yani kama una jambo lako yani ujitathmini mara mbili mbili kwamba nitaweza kuhamasisha watu wangu wafuate ambacho nakitaka. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana ushawishi, napenda sana ana ushawishi wangu.
Lakini mpira wewe sio jambo lako.
Hata kidogo jamani, hata
Huo ukipita kwa mtandao ukaona watu wanalia kama vile watu nyuza mifumo na Tabora analia.
mimi nacheka. Mimi nacheka yani na juzi wakati wamefungwa Yanga, mimi na marafiki zangu yani kama hivyo wengi Yanga na wengi. Kwa hiyo ninapenda sana kuwatania. Yani vile wa Yanga marafiki zangu kwenye status pale wakifungaga, yani unaweza kukuta pale yani ni wameongea, unajua Simba the same. Kwa hiyo sasa juzi vile walivyofungwa mimi nilikuwa naingia inbox na wacheka sana. Kwa hiyo ni mimi nacheka, yani wananijua, napenda sana kucheka. Kwa hiyo yani nilikuwa nawatania. Mpaka mwingine anasema Jackie basi inatosha. Kwa hiyo ni kesho kitiki. We, mimi napenda sana kuvaa. Yani nguo hivi yani kiona kabisa kwamba hii ni kali, natamani yani nivae kesho yake nionekane. Mimi always niko hivyo yani nikiona kabisa nina kitu kipya, natamani kesho nikivae, au kesho nitoke watu waone kabisa kwamba huyu ana kitu kipya, yani kikali. Sana sana nguo yani, yani nikinunua hivi natamani hata nivae hata hapo hapo yani ili nitembee tembee tu. Kwa hivyo hivyo bwana, watu wasinifanye wao wafanye. Yeah.
Wewe ni shabiki wa mpira?
Mimi hapana. Mimi katika kitu ambacho naona kabisa ni maumivu ni mpira. Yani niliwahi kuwa shabiki wa mpira zamani.
Timu gani? Pole.
Sijui zamani nilikuwa ni nje, nakumbuka nilikuwa naishi na anko wangu mdogo wake mama, kwa tunaishi pale nyumbani. Wote tulikuwa wadogo wadogo. Kwa hiyo ni tulikuwa tunapenda sana kusoma yale magazeti kwa nyuma kule tunaweka mambo ya michezo na nini. Kwa hiyo nikawa napenda sana mpira, yani vile yeye anavyoshabikia na nini. Yeye alikuwa Arsenal, alikuwa sijui Chelsea. Lakini nikiona watu wanafungwa the way ambavyo yeye anaumia na wengine wanaumia, nikasema mimi haya mambo si. Nilikuwa niko primary toka huko nikaachanaga na mambo ya kuumia, yani unaumia yani kwa sababu tu eti mtu amefungwa huko hata ufaidiki na chochote. Niliacha.
Kwa Bongo lakini una timu yote labda hata ikiwa inacheza unaitizama.
Na sina chochote mimi kiukweli. Yani mpaka waga watu wananishangaa, hii wewe. Yani wewe watu yani hivyo, yani unaonekana mtu fulani wa mpira sijui nini mbona hata yani jamani hapana. Si yani unaweza ukaangalia hapo mpira, mimi niko zangu hapa nafanya mambo yangu, napiga vyombo. Sina muda, ukimaliza tuondoke.
Lakini unajua baadhi ya wachezaji.
Kwa kuwasikia wanavyo yani majina. Nikisikia majina najua, lakini hata kusema sijui labda timu fulani labda ambao yani wanatajwa tajwa mara kwa mara.
Akina Debora
Hebu anaona.
Mavambe.
Sijui. Huyo wa kiume. Sijui.
Dickson Job,
Nasikia
Bakari Nondo,
Mwamnyeto. Hiyo najua.
Mohamed Hussein,
Shabalala. Hiyo najua.
Aishi,
Manula. Hao najua Kapombe.
Shomari,
Hao najua. Hao najua lakini toto.
Faisal.
Au ni Faisal Salum. Hiyo najua lakini sasa ndo sio shabiki. Siwezi.
Lakini wanakufurahisha hao wasemaji wa hizi timu kwa maana Simba, Yanga, Azam, Ahmed Ally.
Mimi napenda kuwasikiliza. Yaani unajua kuna zile challenges. Mimi ni mtu napenda sana mitandao. Hiyo iko wazi. Wananijua hata marafiki zangu hapa ofisini. Nikishamalizaga shughuli zangu Weka simu yangu pale naanza kuangalia challenges na nini zina watu wanapoongea, na kwa hiyo nakutanaga na challenges zao nyingi sana, kwa sababu sasa hivi ukiongea tu kitu kidogo tu unakifanya kinakuwa challenge. Kwa hiyo waga nakutana na interview zao nyingi, napenda ndio ambapo wanakuwa wanabishana, lakini sio kwamba wanabishana ile kiugomvi, ile kiutani na nini, watu wana enjoy. So napenda
Kipi unakipenda kutoka kwa Ahmed Ally?
anavyoongeaga, ndio anavyoongea vitu napenda. Yeah, napenda
Kutoka kwa Ally Kamwe?
yani yale, sijui niseme sisi ukiwa wakati yani yale msichana na msichana wakiwa wanasemana ile sasa kuchambana au mashushu yale, yani yale mashushu anavyomshushua mwenzake ndio mimi napenda.
Chambani. Kwa Ally Kamwe unapenda kwenye mashushu yake.
Vile ya maneno yake yale vile yule anavyoongea anafurahisha, huyu anavyomshushua sasa mwenzake napenda sana. Yes.
Ni kitu gani unakipenda kwa Haji Manara?
Man, mbona nipeleka kwenye mipira mimi yani nilikuwa hata sijui ni kitu gani. Ila anapenda, alikuwa ni mtu ambaye anachangamsha mpira. Yani anaichangamsha, unajua alikuwa ni mtu akisema jamani twende tukajaze uwanja, watu wanajitokeza. Ni mtu ambaye ana ushawishi. Kwa ushawishi wake ule unamfanya mtu naye yani kama una jambo lako yani ujitathmini mara mbili mbili kwamba nitaweza kuhamasisha watu wangu wafate ambacho nakitaka. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana ushawishi, napenda sana ana ushawishi wangu.
Lakini mpira wewe sio jambo lako.
Hata kidogo jamani, hata
Huko ukipita kwa mtandao ukaona watu wanalia kama vile watu news amefungwa na Tabora analia.
mimi nacheka. Mimi nacheka yani. Na juzi wakati wamefungwa Yanga, mimi na marafiki zangu yani kama hivyo wengi Yanga na wengi. Kwa hiyo ninapenda sana kuwatania. Yani vile wa Yanga marafiki zangu kwenye status pale wakifungaga, yani unaweza kukuta pale yani ni wameongea, unajua Simba the same. Kwa hiyo sasa juzi vile walipofungwa mimi nilikuwa naingia inbox na wacheka sana. Kwa hiyo yani mimi nacheka, yani wananijua, napenda sana kucheka. Kwa hiyo yani nilikuwa nawatania. Mpaka mwingine anasema Jackie basi inatosha. Kwa hiyo ni
Kwa rafiki yako.
mtu ambaye hawezi kuwa rafiki yangu kama huyo. Mtu ambaye hawezi kuwa rafiki yangu ni mtu ambaye ni mchoyo. Yaani unajua mtu akiwa mchoyo jamani hapendezi. Kwa kwanza kwa nini umnyime mtu? Yaani mtu mchoyo mimi hawezi kuwa rafiki yangu. Sababu naamini hatamani wewe upate. Lakini ukiwa na mtu ambaye anapata yeye na anatamani wewe upate, huyo ni rafiki mzuri. Lakini ukishakuwa mchoyo afu ukasema una rafiki, sidhani kama mimi anaweza akabond na mimi. Mimi sipendi mtu awe mchoyo. Napenda mtu ambaye sawa huna, lakini tutapeana hata maarifa ya tutapataje. Lakini sio unakuwa nacho alafu kuwa nacho sio lazima iwe pesa. Unaweza ukawa hata na connection. Mimi naweza nikawa na connection na najua mwanangu Ali. Ila humo. Najua mwanangu Ali una uwezo wa kufanya jambo fulani, alafu mimi nikakaa nalo lile jambo ni siku. Alafu nikasema wewe ni mwanangu. Huo sio. Huo hauwezi kuwa wana. Kwa hiyo mtu mchoyo mimi kiukweli hanifai hata haiko yangu.
Ukitoka out ya kitu gani huwezi kumnunulia mtu?
Kuna kununuliana kumbe. Kitu gani ambacho siwezi kumnunulia mtu?
Kuna watu huwa akitoka out huwa labda amnunulii mtu pombe, kuna wengine amnunulii mtu sigara, kuna wengine amnunulii mtu shisha. Wewe ni kitu gani ambacho huwezi kumnunulia mtu mkiwa mko out?
Sidhani kama nishawahi kufikiria kutokumnunulia mtu kitu. Labda nikiwa sina. Lakini mtu akini, yani najua na uwezo wa kununua, nanunua kitu gani? Huenda kipo, lakini sidhani. Sidhani kama siwezi kumnunulia mtu kitu. Sababu tu kuna sababu. Lakini sidhani kama nitashindwa.
Message gani huwa inakuboa?
Niambie. Alikuta mtu amekutext mambo, yeye ndo kaanza yani like mambo, mjibu poa, niambie. Au tu out of nowhere anakuja niambie. Nikwambie nini? Yaani nisemeje? Hayo msasa sipendi. Mtu asinitumie. Sipendi.
Na comment gani huwa usome?
Mimi nasoma kila comment. Mimi nasoma kila comment na nikiona zimenizidia sometimes huwa najibu. Unajua kuna muda watu wanafikiri kwamba mtu ukishakuwa tu sehemu labda unaonekana mtangazaji, sijui msanii, unaimba, unaigiza, wanahisi kwamba yani una haki ya kutukana.
Of course kila mtu ana haki ya kukosolewa. Yaani kumkosoa mtu wewe kosoa. Lakini kumtukana mtu sijui wewe ukajifanya ndio uko mwema kuliko yeye au wewe ndio uko bora kuliko yeye, hicho kitu sio sawa. Kwa watu wengine kwenye mitandao wanahisi yani kwamba wao ni watu ambao wanapaswa au wana nafasi ya kumkosoa mtu, ya kumtukana mtu. Kwa mimi kuna muda ukinitukana nitakurudishia. Lakini kuna muda naona kabisa kwamba bwana, it's not worth it kufanya hivi. Na block to comment, nafunga comment, naachia kitu changu, kama ni video, kama ni picha, iende tu hivyo bila comment sawa. Lakini sometimes yani inambidi mtu ajibu. Unaweza kukuta unasema hii huyu jamani si nilikuwa namuona yani da huyu superstar fulani kumbe naye anatukanaga. Vitu vinakuwa vimemfika hapa. Mtu anashindwa kuvumilia kwa sababu yani kuna watu.